Naitwa Dr. Ayub Kibao, ni kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tuko hapa, tulikuwa tuna kikao maalum, ni kikao pamoja na ni mafunzo kwa ajili ya utoaji wa tiba kinga ya kuzuia magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele. Hapa tulikuwepo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam wa halmashauri, tukiwa tukipata mafunzo kwa ajili ya uhamasishaji wa kampeni ya utoaji wa tiba kinga ya kuzuia minyoo pamoja na matende na mabusha au ngiri maji. Zoezi hili linategemewa kuanza tarehe 24 katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye wilaya tatu, wilaya ya Kinondoni, Ilala na Temeke. Tukiacha wilaya mbili za Ubungo na Kigamboni ambazo zilionyesha tatizo hili kwao liko chini. Mpaka sasa hivi tuna vituo zaidi ya 300 kwenye mkoa wa Dar es Salaam ambavyo vitatoa tiba hii, ambapo tiba kinga hii, na lengo letu ni kufikia watu milioni 4 kama na 500,000 kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa tulikuwa tumehusisha pia na viongozi wa dini na viongozi wa chama ambao tulikuwa tunawaelekeza na kuwaomba watusaidie kufanya uhamasishaji kwenye jamii, kwa sababu zoezi hili, walengwa zoezi hili wa kampeni hii ni kuanzia watoto wa miaka 5 na kuendelea. Kwa hiyo litahusisha mpaka watoto waliokuwa mashuleni na maeneo mengine yote ambayo na mkusanyiko pia tutapita kwa ajili ya kuwapa dawa hii. Dawa hii itazuia lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunazuia haya maradhi. Haya maradhi yanaitwa ni maradhi ambayo hayapewi kipaumbele. Kwa sababu gani yanaitwa maradhi hayapewi kipaumbele? Kwa sababu ni maradhi ambayo mtu anaweza akapata, lakini dalili zake zisionekane sasa hivi mpaka atakapokuwa amepata madhara. Na madhara yake mengine yanaweza kusababisha upofu, upungufu wa damu, kuvimba miguu na vile vile kujaa kwa wanaume kujaa maji kwenye ambayo inaitwa ngiri maji, ambapo tiba zake zinaweza kuwa nyingine ni ghali kuliko kuzuia. Kwa hiyo ni bora kuzuia kuliko kutibu. Kwa mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi juma hiyo tarehe 24 Jumapili tutaanza pale Buguruni, tutazindua rasmi zoezi hili ambapo baadaye litaendelea kwenye vituo vingine vyote.